Gilly Bonny Online TV.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Sungusungu, nataka niwaambie mimi nikiwa kama waziri wa maji, lakini Mheshimiwa Rais amenipangia katika mkoa wa Simiyu. Nimeanza jana ziara katika wilaya ya Busega, nimekwenda Itilima, leo tumekwenda Kisesa, tumekuja Meatu na sasa tuko hapa Maswa. Nimepata nafasi ya kuzindua zahanati, nimepata nafasi ya kufungua sekondari, nimepata nafasi ya kuzindua madaraja, nimepata nafasi ya kufungua kila eneo ambalo linahusiana na maendeleo. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania. Tumpige makofi. Miradi kila tunayoipita imetengenezwa kwa kuzingatia ubora na fedha ambayo imetolewa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetumika vile inavyotakiwa. Mkoa huu wa Simiyu uko karibu sana na Ziwa Victoria. Moja ya maelekezo makubwa ni kutumia Ziwa Victoria na kuhakikisha wilaya zote katika mkoa wa Simiyu zinapata maji. Hivi ninavyozungumza, mkandarasi yuko site, bilioni 400 Daktari Samia Suluhu ametoa. Tupige makofi sana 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 sana. Leo pamoja na hii ziara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia, bwana Sungusungu ana jambo lao, na wewe kama kijana naomba tujumuike pamoja. Na mimi kama kiongozi kijana nimepata kujifunza kwamba ulinzi wa taifa letu unaanzia kwa mwananchi mwenyewe. Sungusungu umeonyesha dhahiri ya kwamba nchi yetu ya Tanzania walinzi wa kwanza ni wananchi wenyewe, wakiwemo wanasungusungu. Jipigieni makofi mengi sana. Mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha utayari, mmeonyesha ujasiri wa kulilinda taifa hili, lakini kumlinda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbona hapa viongozi wetu wamekuja, wametoa mchango, na mimi kama msaidizi na kijana ambaye Mheshimiwa Rais ametuinua sisi vijana, na mimi nitatoa mchango wangu milioni 2 kuweza kuwasupport.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.